Amina. Tunakwenda basi kwenye somo letu endelevu la wana mapinduzi wa kiroho. Na leo tunaendelea na hatua ya pili. Jumapili iliyopita tulijifunza juu ya Roho Mtakatifu katika uwanja wa vita. Sasa leo tunakwenda kuangalia sasa huyu mwana mapinduzi anayekuwa pamoja na Roho Mtakatifu katika kipengele kinachoitwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Tufungue kitabu sasa cha Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza. Nami nasoma. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Inatosha mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni kama linaendelea kama jinsi ambavyo tumeanza mapema kabisa. Tunamwandaa mtu ambaye baada ya kuelewa mambo mbalimbali au kuingia kwenye taratibu hizi ataweza kuleta matokeo makubwa katika maisha yake ya kiroho. Ndio maana tunaendeleza somo letu linaloitwa Mwana Mapinduzi. Tulijifunza Jumapili kwamba huyu mwana mapinduzi akitaka kufanikiwa lazima asiwepo vitani peke yake. Lazima awe na msaidizi kama Yesu alivyosema. Msaidizi ambaye ni kiongozi, msaidizi mwenye uwezo, msaidizi anayetoka mbinguni, msaidizi ambaye amekabidhiwa na Mungu ili aweze kumsaidia katika mahitaji yote ya kiroho yatakayomfanya yeye kwa hali zote na vita vyote aweze kushinda na kufika mbinguni. Sasa leo tunakwenda tena kuangalia kipengele kingine cha huyu mwana mapinduzi. Kama kweli unataka kuwa mapinduzi wa kweli kabisa, mwenye ufanisi katika eneo la mapinduzi na kuleta matokeo. Sasa kuna kitu kinaitwa kujaa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu maandiko yako wazi, tunaanza na Yesu ambaye sasa yeye ndiye kila kitu katika imani yetu. Yeye ndio kielelezo. Tukitaka kufanya kitu chenye uhakika, chenye uhalisia kabisa, kisicho na kasoro, lazima turudi tutazame maisha ya Yesu jinsi alivyoishi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kabla Yesu hajafanya chochote kwenye ule uwanja wa vita, kabla hajaingia kwenye mapambano ya aina yoyote, kushindana na shetani kwa namna yoyote, kabla hajaingia pale alijaa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya nini? Alijaa Roho. Kwa nini? Vita vya kiroho vinahitaji utendaji wa kiroho. Na kwa sababu ni vita ambavyo vina maamuzi ya kuamua hatima ya milele ya mtu, sio jambo la kufanyia mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu alisema yeye amekuja kutupa kielelezo, namna gani tufanye, mfano wa makupambana. Ndio maana Maandiko anasema alijaribiwa katika mambo yote sawa sawa na sisi pasipo kufanya dhambi. Na Mungu alidhihirisha ubinadamu wake pale alipolia kabisa kusema ninasikia huzuni kiasi cha kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati anakufa kabisa anakata roho anasema, oh Mungu, kabla hajakata roho anasema Mungu mbona umeniacha? Kama mtu mwingine anapopata mfadhaiko na nini. Lakini mwisho akasema mikononi mwako naweka roho yangu. Maandiko yanasema akakata roho. Maana yake amefanyaje? Amekufa. Sehemu nyingine anasema akasikia njaa. Sehemu nyingine akasikia kuchoka, anahitaji kupumzika. Sehemu nyingine akalala na usingizi kabisa fofofo. Hey. Yaani Mungu anajaribu kuleta yale matukio tusije tukafikiri kwamba huyu ni malaika fulani. Akachoka, akalala na usingizi. Po, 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 po. Kama unavyosikia, sijajua kama amekoroma, lakini kwa kweli. Na alafu eti analala usingizi wakiwa katikati ya bahari kwenye mashua. Alafu ndio upepo unapiga. Akina Petro anajaribu, ai jamani, mwaga maji wapi? Maji yanazidi kujaa tu.
Wanakaribia kuzama, akasema la, hivi ni namna gani? Wakamwamsha, hey! Yaani wewe huoni kwamba ni kitu cha thamani sisi tunaenda kufa namna gani? Unalala usingizi. Maandiko yako mengi mengi pale, ukiyapitia pale utakuta hivyo. Kwa kuna sehemu wanafunzi waliongea tofauti kabisa, wakionyesha kana kwamba hivi Yesu yeye ajali, analalaje usingizi tukiwa kwenye mazingira kama haya? Lakini yote yale kutuonesha ana mwili, amechoka, anahitaji kulala. Kwa hiyo ukilala na wewe ndio hivyo. Ndio maana saa nyingine unaweza kusinzia kwenye maombi, hatuwezi kuhukumu kwamba unaenda jehanamu. Nakumbuka siku moja kijana mmoja alienda mkesha miaka ya zamani, alafu akalala usingizi kwenye mkesha. Si kwamba alihesabiwa kwamba ana dhambi kwa sababu amelala usingizi, ila lile tukio lilompata ndio lilileta shida. Maana wakati amelala zake maombi yanaendelea, kumbuka yuko usingizi nusu nusu. Akaendelea, watu wakaendelea kuomba, yeye akaibuka akisema asante shetani. Sasa nilikuwa naomba huko. Asante shetani. Toka kwa anamkataa tena, lakini ameshafanya nini? Sasa hajahukumiwa kwamba kwa nini umelala, ila kilichofanya watu wakachangamka tukakumbuka mpaka leo ni lile tukio lilompata kwenye usingizi. Kuonesha ubinadamu kwa kweli ni kazi kubwa. Kwa hiyo unahitaji kujaa Roho ili kuchukua ile nafasi ya ubinadamu kama tulivyojifunza asubuhi kwenye Sunday school. Angalau nafsi yako sasa iwe na uwezo wa kujisikia jasiri, kujisikia niko vizuri, maana kuna kitu kimeingia ndani cha kimungu kinachouisha. Kwa hiyo akajaa Roho, akaanza kuongozwa sasa na Roho wa Mungu kuelekea kwenye uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma pale, mtu mmoja asome Sauli mstari wa 14, kilichotokea baada ya vile vita. Yesu alishinda kweli vita?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa
Inatosha mpaka hapo. Baada ya vile vita sasa, hebu tafakari, anasema akarudi kwa nguvu za Roho. Haleluya. Yaani kama ni mabuti ya kijeshi. Ukisikia jeshi linapita mahali unasikia kishindo kuonyesha kwamba jamani wakakamavu kweli kweli. Sasa na vile vifaru na nini, unajua liko jeshi linapita. Miaka ya zamani kwa mara ya kwanza baada ya vile vita vya Uganda vile jeshi vifaru vimepita. Hatujawahi kuonaga vifaru sisi huku, hatujawahi kwenda Monduli na nini, lakini vilitoka vifaru kule vikapelekwa mahali fulani huku. Tunasikia tu jamani, ni kitu gani? Sasa kumbuka hakuna hata simu ili ujulishe jamani kuna tukio, ni mnashangaa tu. Alafu ilikuwa ni kijijini jumla. Yaani maduka zamani yalikuwa pale Uhuru Road tu, unavyoona nani vya Wahindi ndio iko pale na kasukuka hapo pale. Yaani ndio, yaani tena vidogo tu. Kuta pale kuta Wahindi ndio wako pale na virabaraba na nguo mbalimbali, lakini mji ulikuwa hakuna vitu kama sasa hivi. Mji haujapanuka kama hivi. Kwa hiyo licha ya mawasiliano, ukisikia kule Morogoro kale ile kambi ya ndio iko tu ile ya polisi pale, ndio iko pale, ndio mji iliko pale. Ili kote ni mbuga ng'ombe tu. Kwa hiyo kutoka kule alafu wakavukia hapa Korongoni, mahali ambapo hakuna daraja, ni korongo iliyoinuka hivi. Nguvu ya kijeshi. Sasa wewe fikiri Yesu anarudi kwa nguvu za Roho. Alafu kwa zile nguvu za Roho habari zake zikaenea. Angalia hapo nasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Tukitaka mtikisiko wa kiroho utokee, usiingie kwenye uwanja wa vita hujajaa Roho. Unasikia? Lakini kwa sababu hata vita vikiisha unarudi umekonda. Vita vikiisha unarudi umekata tamaa. Unaona eti mwenzako anarudi na nguvu. Anga la kiroho linatikisika. Pepo zinachanganyikiwa. Wewe ukitoka pale, jamani, nakumbuka siku moja mama mmoja alikuwa mwokovu wa zamani kabisa, aliyeacha laana kwa mara ya kwanza wakati anaenda kufa. Mungu si dhalimu, hadhihaki. Apandacho mtu atafanya nini? Yeye mume wake alimtesa we, kamtesa we, kamtesa we. Siku anaenda kufa, watu wakifikiri ni mwokovu kamili, Roho Mtakatifu akaamua kumuonyesha kwamba haendi popote, si wa mbinguni.
Sasa miaka hiyo ya 90, niambie, mtu aache na wokovu ilienea kiajabu. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati anaenda kufa sasa, vile vita vya kiroho kukuru kukuru kukuru, ili ionekane hakwenda mbinguni, si mwokovu. Ya Roho Mtakatifu iwe kama Samsoni, wakati mpambano umeokolea, macho yanafunguliwa, anaona mbingu zimefunguka, anamwona Yesu upande wa mkono wa kuume amesimama akimsubiri kumpokea. Ule uwepo wa Yesu unaouisha na uzima wa Yesu, kumwona tu Yesu yule aliyekufa akafufuka akapaa, alafu anamuona hapa, anaona mbingu zimefunguka, anamuona Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Hivi jamani, hivi kuna mfadhaiko pale? Kuna sehemu ya kuacha laana kweli? Ukiingia uwanja wa vita mwana mapinduzi, kichwa kichwa, umeshiba ugali, alafu unaenda kucheua hapo kidogo, unapitwa na kausingizi, unatoka na asante shetani, kama huyo mwanamkesha ndio kushuhudia. Hata unafikiri mwanamkesha alitoka ameenda nyumbani kwa raha? Hajaenda kwa nguvu za Roho. Haleluya, ya maana ah, alienda wakati huu nadhani alijitenga, yani maana anajisikia taibu. Ase vipi bwana, umefanyaje? Maana ilibidi mkesha wacheki wengine, maana alipayuka kwa nguvu kubwa, kisa hajajaa Roho. Huwezi kujaa Roho kalala usingizi, haiwezi tokea hata siku moja. Lakini kweli kama hujajaa, unasikia wazo la kwanza, kwanza maisha yako ni magumu. La tatu, umeshaibiwa chakula kabatini, si? La nne, kuku wametoroka. Hivyo ndo naomba hapo. La sita, mtoto amefukuzwa shuleni. Alafu tuombe kama tuone kama utaomba tena. Alafu nashangaa ukimalizia kama hujamaliza vizuri unalala na usingizi. Ukija kuzinduka umechoka kuliko jana. Kwa hiyo unahitaji nguvu za Roho ili uweze kutikisa anga la kiroho. Huyo mwanamke sasa kilichompata ili kuonesha kwamba hakuwa na nguvu ya Roho, ni wokovu wa jina, aliyekuwa na jina la kuwa hai, lakini kwa ndani amekufa. Wakati amekaribia mwisho, wachungaji wa Kipentekoste wanamzunguka na mwangalia, mama una neno? Wanafikiri kwamba anasema namuona Bwana akinisubiri. Au unaona mbingu zimefunuka kama Samson. Yeye alichotamka akasema, mwisho mara kwanza kusema sina neno jamani. Oh, haleluya. Watu wakafikiri sasa mwacheni aende. Tunapojua hizo pambio zamani sio mbaya, ni nzuri. Ameitwa na Bwana. Sio sasa hivi ukiambiwa hiyo unachanganyikiwa. Ni mwito mtakatifu wa kuishi kwenye eneo la milele lenye uzuri wa ajabu. Kwa hiyo watu wanaimba zile nyimbo za kumtia moyo kwamba Bwana anamuita. Ghafla, ngoja nina neno. Oh, safi karibu. Nikifa. Sura ikabadilika. Nisizikwe kwenye makaburi ya mzee amenitesa sana. Mama sema hivyo. Kashaondoka. Mlango umebana. Kufuli imeshafunga. Watu walisikitika. Wapentekoste wa watu wakaondoka zao kwa aibu. Wakasema na zamani hata uziko kama leo, leo nafuu. Watu wa zamani wana msimamo wa imani kali kweli kweli, yani hawataki kucheza machaura na wokovu. Wakasema nani tena? Yani kimya kimya, na vitabu vyao vya nyimbo na mabiblia yao makubwa makubwa na nini, na jasho ziliwatoka wakati wanapiga mapambio kwa ajili ya kumtia moyo. Wakabaki mataifa na watu wengine. Mwisho akasema sasa mmesikia baba mwenyewe, mke akasema mmesikia amesema kwamba asizikwe kwenye makaburi, mimi sitaji laana. Sasa wakasema sasa kaka Wapentekoste wenyewe ndio wameondoka. Wapagani wakasema hata sisi hatuhitaji, maana sio mpagani. Sasa hana mwenyewe atakaa hivyo hivyo. Mwisho akasema jamani, kijiji kakaa sasa, mwenzetu ametutoka, tufanyeje? Chimba shimo, fukumia udongo pale, kwisha. Usiingie uwanja wa vita bila kuelewa unahitaji kujaa Roho ili uwe na nguvu za kushindana. Tumejifunza Jumapili kwamba Roho wa Bwana anaganga majeraha, Roho wa Bwana anamfariji, Roho wa Bwana anatia moyo, Roho wa Bwana anauhisha, Roho wa Bwana ana mambo mengi ya kufanya kumfaidia msafiri asiishiwe.
Ana uwezo wa kukulisha, ana uwezo wa kuongoza kwenye maji ya utulivu, kukulisha kwenye malisho mabichi. Maana anahusika kuhakikisha unafika mbinguni. Ule wako maskini ambaye ni debe tupu lisilo na maji. Alafu mapunda wa kule nani, sio mlete sasa, maana mlete hamna punda tena. Nafikiri kule mbali kabisa, sijui Simanjiro. Haya ndio anakubeba wewe debe tupu, ndugu yangu, hata pia kile barabara nzima, na mwisho wa siku wanazidondosha, maana hazina chochote. Usicheze mapambano ya kiroho wakati kuna nguvu za Roho. Kwa hiyo tumeona Yesu amerudi kwa nguvu za Roho. Hebu angalia ibada sasa ambayo Yesu alikuwepo ndani siku anahubiri, amejaa nguvu. Unapoomba umejaa Roho, anga la shetani, uwanja wa vita lazima utikisike. Kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 31, mtu mmoja asome.
Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya.
Badilisha maiki.
Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwemo na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Endelea, malizia.
Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo mchafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi hiyo.
Amen. Ibada ya mtu au eneo lolote ambalo mwana mapinduzi aliyejaa Roho anapotembea anga linatikisika, kama ulivyosikia Yesu alivyorudi kwenye, alafu kadiri unapojaribiwa umejaa Roho ndio unazidi kuwa na mori zaidi. Wewe ruhusu Roho Mtakatifu ajae ndani kwako mara kwa mara. Yaani kadiri unapojaribiwa ndio unakuwa hatari. Yaani unazidi kuwa mtu ambaye hausogeleki, maana vile vita vinakufanya uwe na uzoefu na ujasiri na udhibitifu. Nini? Udhibitifu mwingi au udhihiri nini? Ushahidi au kuthibitishwa. Ukishinda wa kwanza, ukashinda ya pili, mwisho unakuwa shujaa. Mwisho unakuwa mzoefu wa vita. Hawazi. Samsoni ilifika mahali wala akiangalia tu wala hawazi tena. Wakristo ana nguvu zimeshathibitika kwamba ziko ndani mwake. Ni vizuri kuhakikisha umejaa Roho, alafu dhihirisha nguvu za kiroho ambazo ziko ndani mwako kwa kuruhusu Roho Mtakatifu atikise anga. Nguvu za Mungu zifanye kitu ambayo inatikisa, itoe ushuhuda, watu wajue habari zako kwamba na wewe sasa wewe ni mwana mapinduzi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuwa kwenye ile ibada, pepo zikaanza kuchanganyikiwa, wachawi wakaanza kuchanganyikiwa. Jamani, hakunaga pepo anaweza kusimama bila Roho Mtakatifu eti. Haleluya. Pepo hamuogopi mhubiri yeyote, na alikuwa hamuogopi Yesu kama Yesu, anamuogopa Yesu akiwa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayeshughulika na mapepo. Roho Mtakatifu ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ana uwezo, ndio maana anasema atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Maisha yetu lazima yaambatane na Roho Mtakatifu na moto pia. Kwenye Zaburi akasema huwafanya watumishi kwa moto wa miali. Lazima tuwe watu wanaelipuka, watu ambao hawasogelewi, kwa sababu Roho Mtakatifu amejaa. Wakati amejaa, bado Yesu amekubatiza kwa moto. Jamani, mapepo mengine unajua naye anatushangaa. Anasema mbona maandiko hayatimii juu ya watu hawa jamani? Na Yesu anasubiri kutimiza maandiko, anasema mbingu na nchi zitapita, lakini nini? Maneno yangu hayatapita hata afanyaje? Ninatamani, yani mapepo mengine anasema ninatamani nisikie mlipuko, nione dalili hata ya kupigwa hata kidogo. Zamani wanawake wa Kimasai, kuna wanawake ambao anafika mahali kama mume wake hajampiga muda mrefu anamchokoza chokoza tu muda aone kama ana uwezo kumpiga.
Na makabila mengine kabisa ndio yana utamaduni kwamba asipopigwa anajisikia hapendi. Sasa shetani, mapepo aliyopigwa moto zamani na Paulo, kizazi hiki eti anakaa tu amekaa hivi na mwisho anatengeneza moto yao kutudanganya kwamba wana moto, kumbe hata wana chochote. Wanahitaji wakutane na moto, washangazwe kwamba Yesu ni yule jana leo na nini. Watashangazwaje? Roho Mtakatifu, tujae Roho Mtakatifu. Vita haina, unajua vita havitishi. Ni kama ule wimbo unasema hukumu yanitisha bila damu ya nani? Unaona hichi? Lakini damu ya Yesu ikiwepo haitishi tena. Lakini bila damu ya Yesu, bila ukombozi, hakuna nafasi nyingine. Lakini damu ya Yesu imeleta upatanisho. Kwa hiyo hukumu imepoteza uzito wake, kwa sababu tayari deni tumelipiwa deni. Ndivyo alivyo sasa mwana mapinduzi wetu katika uwanja wa vita, wakati amejaa Roho Mtakatifu. Wewe. Alafu Roho Mtakatifu saa nyingine anaweza kufanya akakushangaza. Zamani tulivyokuwa unapoomba, kuna siku moja tumeomba hapa, ilitokea ajabu, Roho Mtakatifu akashuka wewe. Alafu watu wao wakakaa kama msijui wamekuaje, wao kama wame nani. Alafu watu wakaja mpaka hapa mlangoni, wengine wamejaa hivi. Sasa mimi nikawa naangalia watu nasema. Simu zikapigwa mpaka polisi. Watu wanasema jamani, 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 jamani.
Nani atafika sasa?
Kila kitu. Sasa ilikuwa Jumapili gani bwana? Muda kidogo. Roho Mtakatifu akashuka, watu wakajadiliana, wakajipatia majibu wenyewe, wakajitatulia wenyewe. Ibada ilipoisha, sijaona hata unywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiri. Nikacheki wengine wanasema jamani, piga huko. Njoni, njoni, njoni. Why? Nikaambiwa subiri maelekezo. Makaratasi. Why? Simu hata hata. Roho Mtakatifu alitikisa anga. Pakatikisika, wakachanganyikiwa. Kumbe ni kama nini? Pale Dar es Salaam ukienda pale pembeni ya maji yale, unakuta ni mchanga, unafikiri ni nchi kavu. Tumeonyeshwa kama katuni zamani, mtu anaambiwa anatoka bara huko, anaambiwa shamba langu naliuza hili hapa. Kama umeona makatuni, kumbe ni sehemu ya maji kubwa na ku. Sasa nasema linafaa kwa majini. Yaani anakusifia vitu vingi. Akasema jamaa mmoja akauziwa. Alafu akaondoka zake. Jioni kurudi, anauliza shamba liko wapi? Maji yamejaa, yanamngoja kule mbali. Sio asogelee pale. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiotamia mahali akapafunika, akija kuondoka baadaye unaweza ukatapeliwa, shetani anaweza katapeliwa akaingia kichwa kichwa. Akija kufunikwa utafikiri sio yule. Anasema ameokoka kutoka mwaka gani huyu? Kumbe hamna. Ni Roho wa Bwana amepasawazisha. Kwa hiyo tunahitaji tusiogope matisho, tusiogope majaribu, tusiogope vipimo mbalimbali vinakuja kuonesha imani yetu ilivyo na nguvu ya kupindua ulimwengu. Lakini tuogope kama hatuna Roho Mtakatifu. Tena sio hauna, hujajaa. Lazima ujae Roho Mtakatifu. Hebu soma kitabu cha Mathayo 12:28. Nina dakika chache za kumalizia. Kwa hiyo ninatamani nijae, alafu nimeshajaa. Yaani hivi vitu nimekuwa mzoefu. Kwa hiyo sifikiri kwamba nafundisha hivi hivi. Ni ladha ambayo naifahamu. Naijua kabisa. Kwa hiyo natamani hapa siku nyingine tena itokee tikisiko, alafu nione watu wanagaragara barabara. Siku moja ilitokea ujazo fulani, Roho Mtakatifu alilipuka. Watu, unaona ilivyo hapo. Sasa hivi najifanya wapole kwa sababu ndugu yangu siku akija hapa. Yaani wala hamtagundua mmekaa, sijui mmefanyaje nywele, sijui umeweka namna gani, sijui umeweka hivi. Ndio utagundua uzuri wa siku hiyo Roho Mtakatifu yukoje. Unapita chini ya viti bila kujua. Unatembea unadhani uko mbinguni. Sasa hivi kumbe bado niko duniani. Yeye. Mimi nilikuwa naona nimefika mbinguni jamani. Hivi nilikuwa wapi? Yaani unaona raha. Sio kwamba hauelewi uko wapi, lakini raha za ajabu zimefurika kwenye moyo. Haleluya. Mpaka unatamani upite mahali penye majaribu ili uoneshe, au mapepo yatokee alafu uwakomoe. Au upite eneo lenye wachawi alafu uangalie tu machoni hivi uone atakapochanganyikiwa. Yaani unasikia nataka niende. Nataka niende mahali fulani.
Moja nilienda wakati miaka ya zamani na nimeshashuhudiaga pale yangu pale kuna maduka yale. Alafu kulikuwa na mtu mmoja ni kipande cha mtu. Alafu ana makusudi kule umemwagia watu, unaenda unahubiri injili, unamwagia pombe kuanzia watu wakijenga wanafahamu wa zamani wa Kristo wa zamani wanaenda kushuhudia pale. Na wengine wako hapa mtaa huu. Anafika pale jamaa anachukua lile lina ile mbege la zamani lile kubwa. Tena huko wa hivi kwa njele. Sema ngoja tuje. Anaingia hapo anachukua lile nani lao. Jamaa amekutwa akakamatwa akamwagiwa. Hapa basi endelea, endelea, endelea. Sasa unaweza kama una roho huwezi kufanya kitu. Unaumia, unakwazika, unarudi. Wamemwagiwa mara hizi mbili, hawajarudi tena. Ilikuwa miaka 85 nafikiri. Na mimi nikaja nikajaa nikaokoka. Sasa kumbe Roho Mtakatifu anatisha. Nikaenda huko huko. Pam! Alafu sijashuhudia ushuhuda wa jamaa wamemwagiwa hivyo vitu. Nikafika kwenye hilo duka nikakaa hivi kwenye baraza fulani pale. Alafu sijahubiri na jambo hapa. Jipi hapa nimetulia. Na ngoja kuchokozwa. Yaani unakuwa kama nge ameweka mkia namna hii. Wewe gusa uone. Sasa kilichotokea, akatokea mzee mmoja akaa ananichokoza chokoza pale. Kumbe sauti, unajua sauti ya Pentecost ukijaa roho unaanza kidogo. Kumbe unavyoendelea haujui kwamba unapayuka. Nikaanza tu kidogo, unajua mzee yeye, kumbe mimi ninavyoendelea uongo ni na alafu unajua ukishakuwa unaomba unasikia sauti inakuwa ni nzito kama na kumbe sauti imeshajaa, uwepo kajaa, utisho kajaa. Alafu akasema tunaenda kumfanyia kama nani? Tunahitaji kujaa roho, pepo zichanganyikiwe, anga lichanganyikiwe, watu wajue kwamba kuna watu wanayempenda Yesu. Soma mstari wa 28, Mathayo 12:28.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Inatosha. Pepo zinatolewa kwa roho ya Mungu, hakuna namna. Unasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Tunasikia hivyo. Wanakuangalia ati umemaliza. Yaani unakuangalia umemaliza. Bado. Wow. Umemaliza. Yaani maana yake wanataka waendelee na mambo yao. Kama ni ndombolo, wakuchezeni ndombolo. Yaani wakuweke kwenye utamaduni wao. Lakini ukijaa roho, ukianza kutulia tu kuingia kwenye uwepo, panatikisika ulimwengu wa roho. Mtu wa rohoni asitirikagi. Na ishara zinafuatana na mtu wa rohoni. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hauombi ishara, zinakuja zinakufuata. Hey, Mungu, niona umejaa roho sasa. Naomba ishara, nijalie ishara. Swali linakuja, umejaa roho? Naomba nikifika shetani alie. Swali la umejaa roho. Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kutoa pepo. Yesu mwenyewe akasema nikitoa pepo kwa roho ya Mungu. Kwani alisema nikitoa mimi pepo kwa jina langu mwenyewe? Alikuwa anaweza kusema vile, maana ni Mungu, lakini taratibu za kiutendaji lazima ziwepo wazi ili na sisi sasa tuweze kujenga msingi juu ya ule msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jaa roho, na ukitaka fanya mazoezi. Alafu tafuta mahali pa kunyoshea huo moto. Alafu tuje kuniambia. Wewe fanya mazoezi tu. Kifuata nyumbani na usiombe mambo ya kujaa roho, wale uombe kwa akili sana eti. Unaomba kama nani? Kama walevi. Pentecost ile wasemekana wamelewa kwa mvinyo nini? Sasa tatizo linakuja, yani sisi ni wapole. Yesu. Wananisikiliza nini? Balozi atasikia sijui. Mama mkwe atasikia. We, hata ikuchima binti kuna shida gani? Mimi mke wangu niliona ningenyang'anywa na mzee wakati ule, akasema wewe umeshakuwa mjinga. Unaomba hivi. Bwana Yesu, kumbe ilikuwa ni wakati wa kutikisa. Haleluya. Unajua chezea ujana finali wapi? Wewe chezea ujana alafu tusubiri finali yako. Kusanya nguvu za kutosha. Uwekeze hazina. Ikifika mahali inahitajika inatoka tu imeshajaa. Sio una bibu bibu.
Ukiweka salio limejaa, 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 unabipu tena. Unaweka wakati unapiga simu unaweka kidole hapo karibu. Unakumbuka wakati ule ambao hakuna sijui promotion zile? Ndio, unaweka hapo wapi? Sawa. Hai, sawa, kwa domo. Utaki hata mtone nini? Maana nilikuwa nashangaa 5,000 imeisha. Hey, jamani. Amemaliza hela yangu huyu. Mwingine akasema wewe hujui kuongea na simu. Leta hapa simu. Kwa wapi? Tangu sasa unasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ulikuwa humjui. Unamsalimiaje mtu ambaye humjui? Mtoto wako kabisa, kweli ni wewe? Ni wewe. Leta simu yangu hapa, kata kwa ba. Namaliza salio bure, maana haichezewi salio. Maana ilikuwa ni kama ni 5,000 umeweka ni hiyo tu, ikata imekata. Mwingine akasema samahani wakina mama please. Akasema matumizi ya simu ni kitu kingine. Zamani sasa unajifunza matumizi. Ukiongea na mtu mpe ule ujumbe kwanza. Alafu kimaliza, angalia kama una nafasi kumpa story zako kidogo. Usio ukatoa story alafu ukashangaa ujumbe inafika simu imefanya nini? Sasa imetoka. Ndio zamani hizo unakuwa na discipline ya kutosha ya matumizi ya simu. So leo unaweka tena pale. Mfuka karawe. Ndio, nakusikia eti. Kwa kuru kwa kuru kwa kuru. Maana una dakika sijui mia ngapi. Elfu ngapi sijui kike kike. Ah! Dindiri dindiri. Mpaka unasema jamani kata simu. Ndio maana sasa hivi mtu ukisikia anaongea na mtu mwingine, hebu endelea na shughuli zako. Maana kama amefanya hivi anaongea lisali moja. Na wakati mwingine ukinipigia mimi naombea mtu. Sasa ngapi kidogo anaongea na mtu, unashangaa kama mpambano umekuwa ni mzuri. Shetani anataka kuoneshwa cha moto. Sasa hizo inabidi uondoke na shughuli zingine. Lakini zamani sivyo. Sasa Roho Mtakatifu akijaa ndani ya mtu. Haleluya. Sio salio hilo. Hii ni moto. Tena unatamani upate uwanja wa kuonyesha. Unaona sikia hata mataifa wanatafuta mahali ya kuonyesha silaha. Unatamani mahali pa kuonyesha una nguvu eti. Ninao upako. Nimejaa Roho. Pepo mko wapi? Majini mko wapi? Wachawi mko wapi? Mko wapi? Unatafuta eneo ambalo liko ngangari. Ila hapo ukitulia tu hivi, unaanza kuona roho zinatembea, mapepo yanaanza kuchanganyikiwa. Ukifunga macho hivi, unahisi kabisa moto unakula watu. Maana uwezo unatoka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana mapinduzi ndio huyo, lazima ajae roho. Kwa nini? Pepo za aina zozote, roho chafu za aina zote zinaondolewa na pepo na Roho Mtakatifu kupitia jina la nani? La Yesu. Lakini unaenda hata kukemea pepo, mkeo kama amekukwaza, unaye hasira kama sijui nisemeje. Nitaka kutoa mfano mmoja lakini naogopa nisitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe au? Ah, mna bwana. Mama Faith, unaruhusu nitoe? Inaye kuhusu wewe. Sawa. Kulingana na huduma yako lakini sio kwamba leo ndio majaribu hayo. Unakuta sasa mtu mwingine kama Mama Faith sasa mfano sasa, sio yeye lakini. Amegombana alafu anafika shuleni, ile hasira ya kule nyumbani anafanya nini? Kama mtoto wewe. Kumbe anafanya nini? Anatoka na ile hasira wapi? Sasa usipojaa Roho Mtakatifu, ukiingia kwenye uwanja wa vita, unarudi umeisha. Unaanza kuleta matatizo kwa watu. Mbona eti? Kila unayemkuta unamkwaza tu wewe, unamkwaza tu, maana maumivu. Zamani watu walivyoathirika, kama unakumbuka mara ya kwanza. Unakumbuka ilikuwaje? Yaani mtu yule anatamani kuua watu wote duniani. Atakung'ata hata na meno. Sio sifi peke yangu. Sasa mtu akishindaga vita popote pale, huwa ana hasira, ana utu tele, anataka watu wote waharibikiwe. Jaa Roho Mtakatifu, alafu uone mapinduzi. Ukijaa Roho, majaribu yakiongezeka, neema inaongezeka. Hatuoni maandiko yakituonyesha kwamba akina Petro walipojaa Roho, majaribu yalipozidi walichanganyikiwa. Hapana, ndio walizidi kusogea eneo la majaribu ili Yesu aonekane zaidi na zaidi. Nakumbuka nilishuhudia tena kule nilikotoka. Nikishuhudia shuhuda zangu zamani sio mbaya. Ninaowafundisha lazima thibitishe maandiko.
Nikafukuzwa, nikapewa masaa 24. Kule nilikotoka wale ile nchi ilikuwa ni ngumu. Kitu ina polisi. Wewe fikiri daktari anachapa fimbo. Yaani mtendaji au ana kijiji ukiwakosea, yaani sio umewakosea. Daktari sijui amechelewa kutibu mdada wa watu, sijui amefanyaje. Wala wanakijiji wakasema huyu daktari anakuja kukaa hapa, watu wote hawatibu, watu wote hawatibu. Kumbuka ni wale ni Wamasai. Wakasema sasa tunataka tumfundishe sisi ni nani. Hawaendi kwenye sheria, sheria ni mkononi mwao. Wakamwita daktari wa watu akamwambia, hebu twende kidogo. Wanaenda hivi, wala hata alafu hawana fimbo. Kumbe morani imetangulizwa porini ikakate fimbo. Mnatembea, vipi bwana? Wale hawana haraka, yani kana kwamba hata yani wako vizuri, vipi? Walipomtoa mbali kidogo na mji, wakamfikisha pale kwenye maagano. Wakakaa pale kana kwamba wanapumzika. Hello. Yao tu. Yaani leteni. We, fito mizigo miwili kafika pale. Nchi isiyo na polisi na sheria ni mbaya. Alafu ndio Mungu anakuja kuhubiri Injili. Haleluya. Alafu jajaro. Yaani utatoka kama nilivyo zamani mama yetu mkubwa kwa sika. Yaani ukitoka huko kwenye majaribu unakuja kuua washirika. Washirika wenyewe hamtoi mafungu ya kumi. Mnaenda jehanamu. Angalia na huyu. Unahubiri vitu vya watu. Hamniombei. Muone na huyu ananiangalia sana. Yaani hivyo ndo nahubiri. Kumbe umepigizwa kwenye uwanja wa vita, umerudi umekauka, umetapakaa. Una hasira zako za kushindwa. Una hasira zako za kuumizwa. Kwa hiyo hauna neema tena. Hauna mafuta yanayekaangwa na mboga, alafu mboga zinaiva. Wewe ni kwamba umekaangwa kule, umeungua, umechacha, umeoza, unakuja kuharibu watu wengine wasio na hatia, alafu wanakushangaa tu hivi. Umeona zile katuni zile zinaonyesha chara chara, maulizo tunaona shaka na wakati wengine wanashangaa. Mchungaji anafanyaje jamani? Ala, kumbe uwanja wa vita. Kwa hiyo yule jamaa akakalishwa pale. Hanafikiri alikuwa na rundo. Vipi mzee? Umekuwa nini hapa? Kaanza kupewa maneno. Unakamatwa mguu mmoja hivi na mkono mmoja hivi. Unawekwa kama nyama inayochoma. Wewe aliteremshwa fimbo. Hazielezeki. Wakamwacha kule. Watu wanamuona daktari anakuja tu. Wakasema Masai ni mahali pabovu. Alafu pale pale hiyo nchi ikaenda pale. Nikapewa eti wakakataa Injili. Najaribu katika ushuhuda, maana walizungusha ofisi ya kata mikuki na rungu. Wengine wanasema tupeni. Mbona mnachelewesha? Tupeni haraka tumuoneshe. Eti kule ndani mimi nimejaa roho. Alafu yule aliyenipeleka kwenye ofisi ile, wakati kesi imekuwa ngumu. Kawaida mtakatifu ashindagi jamani. Eti tumekaa pale kesi imekuwa ngumu sana, wale manani, maana sasa Mungu amenipa hekima. Akiuliza anajibu kwa namna ambayo haiwezekani kuhukumiwa. Alafu baadaye wakachanganyika wale viongozi. Alafu nikasikia Roho Mtakatifu anambia muulize mtesi anataka nini. Sasa wewe fikiri umeletwa pale watu wanazunguka kule wanasema tupeni tupeni tumtwange kama kawaida, alafu unasikia Roho anakuambia muulize, waambie, muulize mtendaji wa kata anataka, huyu mtesi wako anataka nini? Wewe. Nikamwambia mheshimiwa tafadhali naomba muulizeni anatakaje. Akasema safi kabisa, hilo ndo neno. Kumbe ni la Roho Mtakatifu. Neno la Roho Mtakatifu ni moto. Wakamwambia njoo mzee. Kijana ametulia, amenyenyekea, amesema unatakaje? We, unajua alifanya nini? Akachimba shimo akaingia mwenyewe. Akasema mtendaji na baraza lote, mimi nachoomba ni amani. Amani gani? Kijana huyu mimi sina shida naye. Sasa umemleta nini huku? Nimleta tumjue kwamba ameniingilia kwenye nchi yangu kuhubiri Injili. Sasa ndio muda wote tunatukarisha hapa, tumekaa masaa mengi, watu wana hasira kule na nini? Amani imevurugika. Ndio. Kwa hiyo mnatakaje? Mwambie mtu kila mtu afuate taratibu zake. Watu wakashangaa. Nikasikia wow, amani. Nimeshashinda vita. Mapepo yameinamishwa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Nikatoka pale, yule mzee akaambiwa, mzee, tunakwambia usimwingilie kijana, mwache ahubiri anavyojisikia. Yeye alibadilisha watu, maana ni mwenyeji wa kule, amefanya watu wakasirike juu yangu wanitwanga, lakini Roho Mtakatifu akamgeuza akatoa hukumu tofauti kabisa. Tunahitaji kujaa Roho ili mapepo yenyewe yakiri sisi ni nani. Si mwana aliyomtangaza Yesu, tunakujua wewe ni mtakatifu. Hey, hey. Lazima wapige kelele wenyewe. Hakuna haja kuhubiri sana kwa mapepo sana na kuchanganya. Ule ujazo wa Roho unaowafanya wenyewe waseme, jamani, tunakujua eti wewe ni nani? Tumekubali. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu, jaa Roho. Neno la mwisho, Yohana 7 mstari wa 37 na 39.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilinena katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Inatosha. Yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe. Yeye aniaminie mimi, amin amin nawaambia, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani. Tunahitaji kujaa kiwango cha kujaa Roho Mtakatifu kinachoheshimika na kujulikana Biblia na Yesu ni kiwango cha kujaa na kufurika, kutengeneza mito. Mito itoke huku ndani, umejaa, umejaa, umejaa. Woo! Mito. Mito inaweza kuathiri mazingira aina yote. Si kweli? Jamani, si kweli? Mafuriko Israeli tunaweza tukaona tuko mbali na korongo, lakini mvua inaweza ikanyesha kiwango ambacho kila eneo linakuwa ni mafuriko. Kama unaona mafuriko ya nchi zingine za Mashariki ya Kati labda au Marekani kule, ni maji yananyesha mpaka mnachanganyikiwa, nyumba zinaanguka, ghorofa zinaanguka, kila kitu kinaanguka. Mafuriko. Tunahitaji tujae kiwango cha kuzalisha mito. Sio mto jamani, mito yenye kuathiri mazingira aina yoyote. Hakuna cha ugumu. Mume wangu ni mgumu sana, ajui hawezi kuokoka, sijui nani nani. Jaa Roho kila siku, cha kiwango kiongezeke, kifurike, kianze kutiririka. Tutaendelea na neno lingine. Hebu fikiri, labda nikuulize swali. Hebu fikiri mito inayoathiri bahari ni mito kiasi gani? Hivi maji ya mito waga ukiangalia kule yanaweza kuathiri bahari? Mbona msikilize? Amniulize, amniangalie vizuri. Tunamalizia. Umewahi kuona mito inaathiri bahari? Eti maji kaonekana imetoa maji ya mto akatoa matokeo kwenye bahari? Lakini mito ya Roho inatakiwa iingie baharini, ilete athari katika bahari, ionekane kila mahali ilikofika ile mito baharini. Unaona hicho? Yaani kwa hiyo mtu akiangalia, akichukua, akikaa mahali pa juu akachukua darubini akaangalia, ataona mito imefika wapi. Imetoka labda kutoka bahari ya Hindi mpaka ikazunguka hivi, ikazunguka hivi, ikazunguka, ikaathiri dunia nzima. Maana ni mito ya tofauti, mito inayeponya, yenye uwezo wa kuishi. Lakini kama mito isiathiri ni haina maana yoyote. Sasa kama ile inaathiri bahari, je, nchi kavu? Eti fikiri mito inaathiri bahari kusababisha ijulikane mto umefika hapa, kujulikane ule umepita hivi, inaonekana maji yake hayo yanapita, yanafika. Samaki wanaonekana walikuwa wagonjwa wamepona, wanaonekana samaki watu wanakimbilia na maji ya mtoni ya hiyo mito, maana ni mito iliyobarikiwa, maana imetoka patakatifu. Tunahitaji kuathiri dunia sasa kupitia mito inayotoka ndani mwetu, kupitia ujazo wa kujaa Roho Mtakatifu kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, ndivyo nimemaliza. Sasa siku ya hukumu, maandiko yanasema wengine watalia kilio na kusaga meno.
Mimi kule Masaini nilikuwa nasema sijui nitatoka nchi bila mangeu kweli. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananisaidia ngeu sijapata na hii. Nikarudi na zawadi nyingi. Na sasa hivi nikienda kule nakula na kunywa, nakuta na wale watu wa mataifa tunakula na niheshimu kama nini. Lakini ni Roho Mtakatifu. Wale walikuwa wananilaani wakawa marafiki. Nilifika kule nakula na kunywa vya watu, sio vya wokovu yeyote. Unapokelewa vizuri. Lakini ni wale ambao walikuwa wanasema aondolewe, wale ambao wanasema hapana. Lakini Roho Mtakatifu akasema hapana, inameni chini kwake. Kwa nini? Pepo zimeondoka, anga likafunguliwa, pakawa tofauti. Walikuwa wanapigana mangeo kila siku, ni kumwagana damu tu, yani jioni haipiti hujasikia watu damu mori zinapanda kule. Roho Mtakatifu alipopita mori zikaisha, damu zikaachwa, watu wakaanza kujenga nyumba, watu wakaanza biashara, watu wakapata mafanikio, watu wakaanza kusomesha watoto, maendeleo yakajaa ile nchi. Nenda sasa hivi ukienda kule utaamini. Jamani, mimi sina maji, sina Roho Mtakatifu wa kuwajaza. Nani anajaza watu Roho Mtakatifu? Eti anayejaza watu Roho Mtakatifu nani? Yesu. Sasa naomba jiachie basi dakika chache imebaki. Na kuna ile Mwokozi wa ulimwengu, jina lako na libarikiwe Bwana. Wewe ni jawabu. Roho Mtakatifu tuna kiu. Oh, mapepo yanakungoja ujae Roho, yanangoja yakutana na moto. Haleluya, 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 haleluya. Mwana mapinduzi wa kiroho anahitaji upako mkubwa wa Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, nakushukuru. Wewe ni wa pekee tena milele. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nami nakushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Ongeza, ongeza uwepo, ongeza, zama, zama, zama rohoni. Ingia, ingia kwenye mto. Haleluya. Unayetoka kwenye patakatifu. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Yesu Kristo. Asante Mwokozi wa ulimwengu. Ninakubariki Bwana Mungu mkuu. Sio kwa uwezo. Haleluya. Haleluya. Oh. Nimekushuhudia shuhuda nyingi zinazoonyesha ukuu wa Roho Mtakatifu. Shuhuda nyingi zinazoonyesha matendo ya Roho Mtakatifu. Yule aliyenisaidia wakati ule ndio yule naye na habari zake. Ninakufundisha uzoefu ambao nimepitia ili na wewe pia upitie, ili uweze kufikia malengo ulionayo, uweze kumshangaza shetani kupitia upako ulio juu yako kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu ingia tena kwenye uwepo wa Mungu, ingia patakatifu sasa, sogea utaratibu. Kama nilivyoanza na sentence, unahitaji kunena kwa lugha. Unahitaji kujaa Roho na kunena kwa lugha mpya. Lugha mpya ya kimbingu. Lugha za Roho Mtakatifu. Sio moja, lugha za Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha za Roho Mtakatifu. Unahitaji kufanya upya. Unahitaji mguso mpya. Unahitaji kujaa kama Yesu alivyojaa ili kupata matokeo yanayohitajika. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Nakushukuru Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu ulisaidia mitume na manabii, uliwasaidia watakatifu wako kale wakawa mashujaa imani. Hiki ni kizazi kingine, ni kizazi chetu sasa, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Jinsi ulivyowafunika mitume, jinsi ulivyowafunika watakatifu kale, naomba uguse kanisa, utuguse leo, tujazwe na Roho yako kama jinsi ulivyowajaza mitume, ulivyowajaza watakatifu wako zamani, nasi tujae Roho, tujae na Roho tena. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Asante Roho Eya na masikitilo pina na makoli makandala bo. Wewe angalia milima iliyo mbele yako. Angalia mazito, angalia mwelekeo wa dunia inavyokwenda. Njia inazidi kuwa nyembamba taratibu. Inahitajika, maandiko yanasema sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana. Njia hiyo unaipita kwa uwezo wa Roho. Kwa uwezo wa Roho utapita, utavuka milima na mabonde. Kwa uwezo wa Roho nchi, mlima utakuwa nchi tambarare, maana utaung'oa milima mbele yako kwa Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Nisikavon, vintalavon, tilavolia, tintelevenk. Nakosakantala, kitile pinala makori nasint. Alabon, moto! Moto wa shetani, toka! Weza huo, haribika, toka chini. Wezi kambele Roho Mtakatifu. Wewe unayevunja moyo, toeka. Wewe unayedhoofisha imani, hama kwa jina la Yesu. Achia ufahamu. Achia moyo wake, achia ufahamu wake. Achia huduma yake. Weza huo. Mguso wa Roho Mtakatifu unatembea. Hebu jiachie kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Ruhusu hisia unahisi Roho Mtakatifu akitembea ndani mwako. Jiachie kwenye hisia za rohoni. Jiachie, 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 jiachie kwenye hisia. Haleluya. Oh, Maria maseketile mintala. Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu huyu? Simba wa kabila la Yuda. Ni nani kama yeye? Haleluya. Dandandile binti. Fakoria katika nchi pita la Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Sante Yesu. Sante Mfalme mkuu. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie. Moto huo shetani, jinsi wewe jiachie kwenye mguso wa Roho Mtakatifu ulivyo nikitembea kote duniani, nikiimba na wasikia hey! Milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahi. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Hey, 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 hey. Pufa, pufa.
Unahitaji kung'oa milima kwa Roho Mtakatifu. Unahitaji mguso mpya. Unahitaji mguso mpya ndani mwako. Hakuna lisilowezekana kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kufanya maajabu ukashangaa. Wewe mruhusu, jaa Roho Mtakatifu. Jiachie kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha. Haleluya. Is. Oh. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya! Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako. Roho Mtakatifu tayari kukusaidia. Roho Mtakatifu yuko tayari kukuimarisha. Roho Mtakatifu yuko tayari kukutumia. Roho Mtakatifu yuko tayari kushangaza ulimwengu kwa kupitia wewe. Roho Mtakatifu anasubiri tu wewe ukubali akutumie. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Basi Mama Noel, naomba uchukue mic alafu mshukuru Mungu. Rudisha utukufu kwa Bwana na kutoka mikononi mwa Bwana kwa ajili ya Bwana yetu. Mama Noel. Roho Mtakatifu ni kila kitu. Katika jina la Bwana Yesu, naachilia uwezo wa Roho Mtakatifu juu yako. Moto unapita ndani mwako. Naruhusu nafsi yako iguswe na Roho Mtakatifu. Nafsi yako iuishwe, ifunguliwe. Yale mashambulizi yanaendelea katika ufahamu, lile giza lilotanda ufahamu na kwenda kufungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naruhusu nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Moto, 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 nafsi pita sasa. Natangaza uzima na amani na uponyaji kupitia jina la Yesu. Amen. Haya, nenda kukaa pale. Mungu awabariki sana.